Ni wakati wa patanisho. Ambaye ametuma patanisho anasema mimi ni mgonjwa, atuongei na bwanangu, namba yake ni, amenipa namba, hajaniambia kwa nini wazungumzi na bwanake. Anajulikana kama Eunice. Kwa hivyo acha nijaribu kumpata Eunice, tumpigie simu tuone kama tutazungumza naye, atuelezee tatizo liko wapi, alafu tuone kama tutampatanisha na mume wake. Unajua wakati wa COVID-19 mambo mengi yanafanyika. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuona mtu ambaye labda anataka kupatanishwa aweze kupatanishwa. Huyu ni Eunice anataka kupatanishwa na mume wake. Simu sijui mbona haijakereza. Okay, simu inaita sasa.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later.
Asalala. Inakuwaje tena Monday inaanza na balaa balaa. Bi Eunice umetuma na namba yako hapo, unataka kupatanishwa na ni vipi unasema upatikani? Acha tujaribu tena mara ya pili tuone kama tutampata. Maybe ni tabu ya mawasiliano. Inaweza kuwa hiyo ndio tatizo. Monday kuna kijibaridi hapa jijini Nairobi. Jana kulikuwa na jua jua at least, lakini leo kijibaridi kimerejea na mwezi wa Julai unafika ukingoni sasa hivi. Naona kwamba labda tutakuwa na jua. Haya, simu inaita tena. Hello?
Hello.
Hello Bi Eunice.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Pole sana, nasikia unaumwa.
Ndivyo.
Nini mbaya tena?
Asante.
Sasa umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mume wako. Nini ilifanyika Bi Eunice?
Mimi ni mgonjwa. Nimepooza.
Umepooza. Pole sana kwa kupooza. Aha.
Huwa nabebwa tu nikipelekwa nje, nikirudishwa ndani. Sasa niko na vinonda kwa ukuta wa tumbo, nalalia tu mkongo peke yake.
Oi, pole sana.
Sasa mzee wangu aliniuliza kama anaweza oa. Nikamwambia kama unaona unaweza oa, sijakukataza.
Okay.
Sasa badala ya kuoa mke amlete nyumbani asaidie watoto kazi, sasa amerithi mwanamke mwingine, na huyo mwanamke amshughulikii chochote.
Ameridhi mwanamke mwingine.
Ndivyo sasa ananitesa kwa nyumba sana.
Na
Hata kuna siku ingine amekuja tu akaanza kuniambia ati nimedivert simu yake, mara nime blacklist manamba zingine, na mimi sijafanya hivyo kweli, ni network.
Huyo ni bwanako alikuwa anakuambia hivyo.
Ndivyo unajua, ati akipika simu inakaa kidogo, alafu ndio inasema mteja, alafu baadaye inarudisha message. Nikamwambia mzee wangu, hiyo ni network, hiyo sio kudivert simu. Sasa Ijumaa, Alhamisi kwanza jioni, huyo mwanamke akampigia simu, alikuwa ametoka nje. Sasa vile alirudi, nikamwambia mtu amepiga simu, akaangalia tu akawaja. Sasa asubuhi alikuwa angali amelala, tuko tu na yeye kwa bedroom moja. Sasa huyo mwanamke akampigia simu akamwambia, naenda soko, kuja nyumbani nikukute nyumbani. Na tuko na yeye pamoja. Nikamwambia ake mzee wangu, ungenipa yako heshima. Mzee wangu alinitusi akaniambia nataka kuua mke wake, ati mimi naongeanga na wanaume kwa simu. Akaniambia mi nimefurahi, nimelala chini nifanyiwe na wengine kazi. Akaniambia hata mtoto mwenye ananisaidia atamtoa kwa boma. Sikupenda kwangu nikonjeke kweli. Mzee wangu amenikataza, hataki ni stori yangu. Sasa kwa nyumba ninakaa tu kama nimenyamaza, hakuna mtu wa kuongea na yeye.
Na nani anakushughulikia Bi Eunice?
Niko mtoto ako form 4.
Ni mtoto wako.
Ndivyo.
Kwa hivyo ulikuwa unataka kuongea na mzee.
Ndivyo, ninataka anisamehe kama nimemkosea. Mimi sijui nilimkosea nini kweli.
Na sasa hivi yuko wapi tunazungumza?
Ameenda contract.
Kwa hivyo ungependa kumuomba msamaha ili muweze kurejeana kama bibi na bwana.
Ndivyo.
Okay. Haya basi, shikilia simu, usilie Bi Eunice tafadhali, shikilia simu. Wacha tumtafute mzee wako. Sawa sawa.
Ndivyo.
Okay, usikate simu. Do umemsikia Bi Eunice amepooza na ana mtu wa kumsaidia. Mzee wake ameenda karidhi mwanamke mwingine na anamletea matatizo, anamwambia apokei simu, sijui anafanya nini. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinatatiza. Hata wewe kama umepooza, unajua sasa hivi huwezi jifanyia kazi yako kama kawaida. Kwa hivyo yuko anapitia wakati mgumu, lakini wacha tujaribu kutafuta mzee wake tuone kama wataweza kuelewana. Ni vyema kama mmeoana, unasema for better for worse.
Hello?
Ndugu yangu habari gani?
Mzuri.
Umeamka vizuri? Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo. Sasa kuna huyu mke wako Bi Eunice ametupigia simu akasema kwamba angependa kukuomba msamaha kama amekukosea. Sijui unamfahamu
Mgani?
Eunice?
Ile namfahamu. Namfahamu.
Unamfahamu eh? Yuko kwa line Bi Eunice. Bi Eunice.
Hello.
Hebu zungumza na mzee, yuko kwenye line hapo.
Mzee wangu Francis. Hello.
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 Zungumza na yeye, yuko kwenye line.
Hello.
Namsikiza.
Ati mzee wangu, kama nimekukosea naomba unisamehe. Sijui nilikosea nini kubwa kweli unanitesa hivi. Naomba unisamehe sana. Sikupenda kwangu nigonjeke kweli. Naomba msamaha mbele ya Mungu, mimi sijakukosea kweli. Mbona unanifanya hivi kweli? Napitia machungu, moyo wangu unaumia. Ulileta bibi kwa nyumba mpaka nikamwagika damu. Ati sikupenda kwangu kweli nigonjeke. Napitia machungu, roho yangu inaniuma. Sijui kweli ni nini. Naomba uniambie kosa langu nirekebishe.
Hello, ndugu yangu. Sasa mke wako umemsikia vile anasononeka, sijui wasema nini?
Yeye ni mgonjwa. Ako na ugonjwa ndio inamsumbua tu. Sijakutana na yeye hata sasa kwa nyumba.
Yuko kwa nyumba lakini anasema kwamba umekuwa na mke mwingine, which ni sawa na alikukubalia. Lakini anasema umshughulikii, wewe unamgombeza, ukimpigia simu anapata kwamba iko engage, unasema labda anazungumza na wanaume wengine. Kwa hivyo anasononeka sana na angependa at least wewe umpatie. Saizi ndio unahitaji, anakuhitaji sana kwa sababu mkioana si mnasema kwa uzuri na kwa ubaya, kwa ugonjwa na pia kwa usalama, sio?
Ndio.
Sasa hebu muhakikishie mke wako basi, mwambie kitu.
Hiyo maneno tumeongea na yeye, lakini sasa mimi niko na mke wenye amesema hivyo tu uongo. Nilimwambia venye niko na bibi aridhike na yeye.
Okay.
Na yeye hataki kuridhika, na yeye ni mgonjwa.
Lakini sasa yeye anasema umshughulikie ndugu yangu, yani unamgombeza na unajua ni mgonjwa, mtu amepooza hafai kugombezwa ndugu yangu. Si unafaa kumpatia at least ufadhili pale, unafaa kuwewe ndio unaenda unampatia ile motivation at least ataweza kupona.
Nimeshughulikia kila kitu.
Mzungumza naye basi, mwambie at least amekuambia kama kuna kitu amekukosea uweze kumsamehe. Zungumza naye, yuko kwenye laini.
Naye venye yako kulaini hivi, hata ukianza kuongea, tumejaribu mpaka kwa watu ya ukoo wapi, ukianza kuongea naye anaanza kulia. Unashughulikia yeye namna gani?
Bi Eunice.
Ndio.
Basi nyamaza, mzee wako yuko kwenye line anataka kuzungumza na wewe. Nyamaza at least akuongeleshe. Haya mzee, zungumza.
Hello. Hello Ines. Unataka nikushughulie namna nishughulike namna gani na wewe? Na kila kitu ukisema mimi huwa nakufanyia. Ni kitu gani nikufanyia?
Lakini mateso, unanitesa, unanigombanisha.
Hospitali tumetembea na wewe wapi na wapi tumemaliza.
Unanigombanisha kila siku kwa nyumba. Unaniambia nataka kuroka bibi yako.
Nilikuambia
Mimi ni mchawi kweli? Unaniambia naongea na wanaume. Mimi sijawahi enda nje ya ndoa yangu kweli. Nilale chini ndio nianze kuongea na wanaume wakilala na mimi kweli?
Haya Eunice, nyamaza, acha kulia. Acha tuongee tumalize hii habari. Mzee wasemaje?
mimi hapo ni ngumu. Mimi namshughulikia, hata juzi amenipeleka kwa assistant chief na ni mgonjwa, hajiwezi hata kutembea hata kidogo. Hajiwezi.
Na sasa hivi ndio anakuhitaji sana ndugu yangu, sio?
Ndio nimetoka tu kwa nyumba sasa nimeenda kazi.
Umeenda kazi eh? Kwa hivyo
Nimemwacha tu akiwa kwa nyumba. Sasa yeye kazi yake kwa nyumba ni simu tu, kupika wapi na wapi. Watu wamejaribu kumadvise, hataki kusikia. Na amemaliza chini karibu miaka 3 bila kutembea.
Miaka 3. Hiyo ni stroke, sio?
Anatanganya, anatanganya. Hii mwaka ndio ya pili.
Muongo.
Hii ni mwaka ya pili.
Ndivyo.
Okay, kwa hivyo sasa mimi ningeomba ndugu yangu fanye hivi. Mke wako anakuhitaji saizi ambapo anapitia wakati mgumu, unafaa kumpatia maneno at least ya kumpatia moyo.
Yes. Yes. Yes.
Usimletee pressure, kwa sababu kama unasema kuna wanaume wengine, utakuwaje na wanaume na umepooza? Hata utawezaje hata kuwa na uhusiano na mtu kama umepooza vile, ndugu yangu?
Sasa hapo waje nikwambie, unaona mambo ya simu.
Mambo ya simu,
Nimekuja kwa nyumba nikitoka kazi nakuta anaongea kwa simu, anapeana namba ya huyo bibi mwenye amesema nimeoa, na alikuwa anaongea na mwanaume. Nikauliza nani mnaongea na yeye? Hakutaka kunielezea. Sasa kwa harakati ya hasira nilikuwa nayo, nikamwambia wewe umelala chini, utembei. Hii mwenye unapeana namba ya huyu mke mwenye nimeoa ni nani? Hey.
Akasemaje?
Akaanza kulia. Mkijaribu kuongea na yeye kidogo, anaanza kulia. Sasa mimi huwa naamua akianza kulia, natoka kwa nyumba nikae kando atulize, kwa sababu yeye ako na shida ya safuko.
Okay.
Hey.
Akwa na shida ya nini?
Ako na uvimbe kwa tumbo.
Uvimbe kwa tumbo. Okay. Aha.
Sasa nikianza kumuongelesha sana anaanza kulia. Kuchukua mambo iwe rahisi, huwa namuondokea. Ndio nikae nitulize, alafu nirudi. Hata nikirudi kwa nyumba kumuongelesha, hataki kuniongelesha.
Anatanganya. Anatanganya, huwa aniongeleshi. Hata alituma mama yake anikataza, hataki mastori yangu.
Nimejaribu mpaka nimeongea na ya.
Sasa mimi nakaa tu kwa nyumba peke yangu, nimenyamaza kweli. Niko rumande ama niko mochari kweli?
Kwa hivyo ndugu yangu,
Ndio.
Nimemwambia niende kwetu, amenikataza nikae tu kwa nyumba. Anaongea na bibi kwa simu, kama amelala kwa kitanda, kama niko kwa nyumba, namwambia nipe heshima, hataki. Kwani ananifanyia hivyo kwa nini? Na hata haki yake alikuwa anapata.
sasa Bi Eunice, wacha kulia jamani. Unajua sasa ukilia hatuwezi kutatua hii tatizo eh? Inakuwa ni vigumu. Kama ni kulialia hivyo sasa itakuwa vigumu hata kuweza kuelewana na mzee wako. Najua unapitia machungu na pole kwa hayo machungu ambayo unapitia, lakini kwa sasa, kwa hivyo mzee, wewe umesema kwamba utakuwa ukimshughulikia kuanzia sasa, sio?
Mimi huyo ni bibi yangu kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Na ni bibi yangu alisema nataka aende akonjekee kwao. Aende kwao kwa nini na ni bibi yangu?
Bi Eunice, kwa nini unataka kwenda kwenu wewe? Unataka kwenda kwenu na uko kwako?
Sasa unaishi kwa mtu na mtu anakutesa, utafanyaje kweli? Na unajua nikikaa na stress ndio tumbo inaniuma sana, moto inanichoma.
Lakini
Niko na ulcers kwa tumbo. Anasema ati ni kansa, nataka kukufa. Hata kama ni kukufa sasa ni aje nikufe ndio anitese kweli.
Anyway, nafikiri Bi Eunice, mzee wako amesikia vile umesema, na mzee nafikiri utamshughulikia mke wako kuanzia sasa, kwa sababu magonjwa mtu achagui kuwa mgonjwa, si ni kweli?
Aliniambia nimefurahi vile niko chini, wengine wananifanyia hiyo kweli. Ananiambia nini? Natamani tu hata nisimame siku moja, nimeshindwa.
Usijali, Mwenyezi Mungu atakuponya Bi Eunice, unaelewa? Tunakuombea uweze kupona, lakini mzee,
Ndio.
kwa hivyo sasa tafadhali mimi ningekuomba, mke wako anataka usaidizi wako, anataka maneno ili aweze kupona.
Yes. Yes.
Na pia Bi Eunice, nafikiri pia wewe usikuwa unalialia saa yote.
Ndio.
Mzee wako amesema kwamba anakushughulikia na kupenda kama mzee wako na atakuwa akikushughulikia kuanzia leo, ama vipi mzee? Ni sawa mzee?
Hapo penye unaongea uko sawa kabisa.
Eh?
Yenye unaongea hivyo ni sawa.
Jina lako la kwanza unaitwa nani mzee?
Tumejaribu kuongea mpaka na watu wa ukoo wamekuja kumuongelesha, hataki kusikia. Wakianza kumuongelesha ni kuanza kulia.
Anasema Bwana Ghost,
Yes.
yeye anasema uongo. Unajua nikipigia hata mtu simu akujamsaidia, anamwambia tu uongo, ujanja huko, alafu inaishia huko, anarudi kunikombanisha, mbona uliambia fulani hii?
Sasa Bi Eunice, wewe unatakaje? Manake mzee wako yuko kwa line. Hebu mwambie vile unavyotaka.
Unajua yeye anatumianga ujanja. Hata nikipigia mandugu zake simu ananikombanisha, mbona unapikia mandugu zangu?
Sasa wewe si ndio huu mzee wako yuko kwa line, unatakaje? Mwambie vile unavyotaka.
Mimi nilimwambia wachana na huyo mama. Unajua kwa kimila yetu kama umekonjeka mtu hawezi leta rafiki yako mpaka afike kwa bibi yako kama ni mgonjwa. Sasa alimleta kwa nyumba, damu ilimwagika siku 5 mpaka nikafaint.
Mzee.
Nilimwambia kama anataka bibi alete kwa boma, hata asaidie watoto kazi. Watoto wakimpea chakula anakataa.
Sasa huu bibi yuko wapi ambaye ameoa? Huyu bibi ambaye ameoa yuko wapi?
Achaoa bibi, ameenda kurithi mtoto nini bibi wa watoto 6 na mimi niko na watoto 4. Na hata sio ati familia yao, ni ukoo tu, lakini sio familia. Sasa anaenda huko ndio anarudi ati usiku ati arudi anishughulikie, na hiyo ni vibaya kwa kimila, kusema ukweli.
Sasa mzee, sasa tumaliziaje hii habari ndugu yangu?
Ndio.
Manake boma ni yako.
Ya?
Sasa tumaliziaje hii habari?
Hii habari mimi nilimwambia arizike na huyo bibi mwenye nimechukua ni bibi yangu na nikamleta kwa boma kumjulisha nimeoa bibi mwenzake ndio huyu wachuane. Ili akuja anisaidie kazi ya boma. Nilitaka huyo akuja anisaidie boma.
Huyo bibi amsaidii kazi, wana mtoto ndiye anamshughulikia kila kitu, nguo, kufua, chakula, anarudi usiku mtoto amempikia, ni mtoto anashughulika.
Huyo bibi yuko wapi?
Haki ya Mungu.
Huyo bibi hayuko kwa boma kwani?
Hayuko kwa boma, ako kwake, tena ni mbali kutoka nyumbani, lakini anatembea tu usiku wote, anaenda kwa bibi. Anarudi usiku, anaanza kutafuta chakula kwa kabati.
Sasa mzee wewe, huyo bibi yako mbona hujamleta kwa boma yako?
Huyo nilikuwa nataka kuleta bibi kwa boma, akaniambia ningoja kufe ndio nilete bibi kwa boma. Sasa nikaamua nitafute bibi mwenye ako na nyumba yake na mimi niende huko nakaa huko. Na huwa naenda narudi.
Kwa hivyo unaenda huko unarudi. Na si anasema ukirudi unatafuta chakula kwa kabati hujashiba, kwani hujapikiwa huko?
Sasa hapo yeye anakosa la kuongea. Alikuwa anataka nikose kukula, aseme sikulangi kwa chakula kwa nyumba.
Lakini tuseme tu hivi mzee, bibi yako ni mgonjwa, unajua hivyo, tunaomba umshughulikie. Uwe na anahitaji upendo wako sasa hivi kwa sababu ya hiyo maumivu anaumwa nayo, na si vizuri kuweza kumpatia pressure saa hizi kama mtu anaumwa. Ni kweli ndugu yangu?
Hapo ni ukweli. Na unajua nikiingia kwa nyumba anasema unatoka wapi? Nimetoka kibarua, anasema natoka kuona bibi. Sasa pressure pale yeye ndiye anaichangia.
Aki anatanganya kweli, mzee yangu anatanganya. Akitoka kazi huwa anakuja tu, hata saa zingine haingii kwa bedroom, ajui niko vipi, vile alitoka mapema ajui niko vipi. Anakula tu kama watoto wamepika, anaoka. Kama anataka nguo akuja achukue, kama nguo iko huko anavaa tu nguo na anaenda soko, anakaa na huyo mwanamke kwa sokoni huko, kwa anapika chips.
Kwa hivyo wewe ungetaka akitoka kazi anakuja na kuona, anakuponya, anakuongelesha vizuri, alafu labda ndio anaenda zake, sio? Bi Eunice, hivyo ndio unataka, sio?
Ndivyo
Haya mzee, nataka kumaliza hii patanisho.
Ndio.
Ebu mpatie mke wako maneno matamu ya mwisho kabla tumalize patanisho, kwa sababu huyu ni mke wako na anasononeka, na umwambie utabadilika, utakuwa ukimshughulikia. Ni sawa?
Mimi nimekubali venye unaongea hivyo na sitawacha kumshughulikia.
Mwambie ndio huyu anakusikiza.
Sitawacha kukushughulikia, bado nitakushughulikia, lakini usije niko na bibi mwenzako.
Okay. Bi Eunice,
ndio
ni sawa hivyo mzee amesema, wewe unajua ako na bibi mwingine lakini atakushughulikia, si vile alikuwa anakuacha zamani. Ndugu yangu, ukitoka mahali lazima ukuwe unaangalia mke wako ameshinda vipi, unamzungumzia na anajua kwamba una mke mwingine. Sema Bi Eunice.
Ni kweli, hata kama wewe Ghost ni mwanaume, kama una rafiki yako, hata kama ni bibi, unakuja kuongea na huyo bibi kwa simu, kwa kitanda, kama mko na bibi yako, ni ukweli.
Ni kweli? Hapana, hiyo mzee lazima uache. Mambo ya kuongea na bibi yako mwingine kwa simu na mke wako yuko hapo si vizuri. Ni sawa mzee wangu?
Tena mapema asubuhi anamwambia kuja huko, na anaenda saa 2 unaenda kwa mwanamke. Ni ukweli kweli.
Hiyo sasa Bi Eunice nafikiri
Anarudi sasa saa 8, watoto wanampea chakula, anasema nani alipika hii mboga, mmeweka chumvi nyingi, anatusi watoto. Hiyo ni vizuri.
hiyo yote atabadilika Bi Eunice. Ni sawa? Si amekubali hapa atabadilika.
Huyo mtu ni kichwa ngumu kweli.
Anyway, tumemaliza hii habari Bi Eunice, na nafikiri bwana mzee wako anaitwa nani jina yake ya kwanza?
Naitwa France Temesi.
Anaitwa
France Temesi.
France.
Temesi.
Anaitwa France.
Francis Temesi.
Oh, Francis. Okay. Bwana Francis, tafadhali tafadhali shughulikia mke wako.
Ndio.
Ni sawa? Tumemaliza hii mambo.
Hiyo tumejaribu, hata kuna mama na nyeni sasa alikuja kuongelesha yeye na assistant chief ikakonga mwamba.
Haya, sasa hivi tumefika kwa patanisho. Hapa ndio tunapatanisha wawili ambao wamekosana. Ningekuomba Bwana Francis, wewe badilika, shughulikia mke wako. Mambo ya kuongea na simu na ule mke mwingine na mke wako yuko hapo pia, wachana na hiyo. Ni sawa?
Ni sawa hapo.
Tumekubaliana ndugu yangu?
Tumekubaliana.